Mayele 2 Aziz Ki 1. Wananchi wanasema hivyo. Mama ametoka kumaliza, lakini kwani zungumze na mzee wangu hapa mwenyewe ametulia zake, hana maneno mengi. Mzee, shikamoo.
Mambo jambo kwema kabisa.
Kwema? Mambo mazuri? Mbona kama mzee una tafakari yani, au ndio ile ukimwona Kobe kainama?
Mazuri kabisa. Ehe, unajua anatunga sheria yule.
Ehe.
Sasa mimi kuhusu Simba sinaga wasiwasi nayo kwa sababu Simba ukiona wamepata kiushindi ambacho hakihusiani kabisa na hii ligi.
Yeah.
Wao sasa wanaona tayari wana kila mtu wanamfunga mtu.
Yaani wanajua kila
Lakini kumbe wao wanajiandaa, ndio maana wanaenda na matokeo mfukoni. Kabla hajafika unajua tayari mimi mtaani huko nasikia oh, mshakwisha. Kuna mtu kapita hapa sasa hivi anasema mbili. Unaona bwana? Lakini kwa sababu mimi na uzoefu Simba na Yanga nimeanza kuiona tangu mwaka 73 na waelewa mwaka 74 Nyamagana nilikuwepo uwanjani dakika 86 87 Sembuli katawazisha goli, watu washaanza kutoka uwanjani. Sembuli sasa hivi mechi ya kila siku. Zamani tulikuwa tunakutana mara moja kwa mwaka, sasa hivi mara sita si mara saba. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa maana hiyo tunawafunga.
Na bado mnawafumua kwenye hizo mara nyingi.
Unaona bwana? Sasa hivi mpaka mtu ananiuliza eti tutatoka, unaambia tutabaki huko huko basi. Kama ni hivyo. Unaniuliza tunatoka kati tunajua kabisa timu inaenda kuwafunga wale. Unaona?
Mnajua hawa kwenu kabisa wale.
Wale ni wa kwetu. Unaona bwana? Hii kwa sababu tunavyozungumza, hii wanavyosema ndugu zangu goli mbili, vile goli ziko tatu.
Ndio ngana Mama P pale.
Kwa sababu ile goli ya tatu ilikuwa ipatikane katika ingao. Kama unakumbuka ile ya Melson alivyokamata miguu. Ilikuwa ni goli ile. Kwa hiyo hiyo tunalipizia mara hii lazima tufunge goli ngapi? Goli tatu. Wewe naambia tu vijana jitahidini, shilingi 5,000 sio nyingi.
Nakwenda kulipiza.
Mnaonga ngapi mpaka ongeze 5,000?
Oho, tumefika kwenye kuhonga tena mzee wangu.
Tena tu Kwa hiyo kwa maana hiyo mjoni uwanjani muone mambo yanavyokwenda. Haya mambo ya kusema si Mgunda si ufanyaje. Mgunda sasa alikuwepo hata Tanga, amini Arusha. Alifanya nini?
Akiwa na Coastal Union.
Kaja na timu nzima Simba, Coast, sijui na Azam kuunganika watengeneza jopo. Unaona bwana?
Kwenye ile mechi ya FA ile.
Lakini wakati wakajitahidi wakafunguliwa, tukafunga goli zetu, na mimi nilikuwepo uwanjani, nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu alinilinda, nilijua nitatokaje Arusha, lakini akanijalia akaambia mzee wa watu wala usio na wasiwasi. Hapa tunatoka na raha tu.
Unatoka na raha.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hii tunaenda nayo mpaka atakapojipanga wenyewe. Hivi mambo ya kutegemea sijui nani awasaidie hakuna hapo, mtu ajibebe mwenyewe.
Ba, zungumza na vijana. Ulianza kuambia kwamba nyie 5,000 bwana kitu gani mnahonga ngapi? Hebu zungumza nao. Wanaonekana kama hawataki kuja uwanjani.
Hivi kwani kuna siri? Hivi kweli kuna mtu anaweza kafanya starehe gharama? Kuna mtu asioonga? Mimi tu ndio sioonga, lakini kwa sababu nishakuwa mtu mzima.
Kwani watu wazima wahongi mzee?
Nikionga naonga mke wangu.
Na siku hizi sasa watu wazima ndo wanahonga kuliko hata vijana wenyewe.
Sasa kama nikionga naonga mke wangu, sababu mimi na wake wawili, nachagua leo ni muonge nani.
Unachagua. Waambie vijana Jumapili vijana.
Jumapili jamani, saa 4. Hii habari ya kusema sijui mimi siendi sina nini, hapa tawi letu kwanza tukiona mtu amekwama kabisa, unajua amekwama, huwa tunamchangia. Kwa nini abaki nyumbani wakati mambo yako pale uwanjani? Unaona bwana? Kwa hiyo tunawashauri watu vijana wote njoni. Umekosa umepata 4,000 bado buku, njoo tuambie sisi ndio viongozi. Mimi ndio mweka hazina wa hii tawi, lazima niweke wazi kwamba sipendi kuona kijana anakwama kwa sababu eti ikakosa shilingi 5,000. Unaona bwana? Kwa hiyo mwandishi bwana, wewe kuwa na amani kabisa hapa, yaani utakuja kuniambia tu.
Kwa nazungumza na mweka hazina, nizungumze vizuri.
Yeye ina maana ongee vizuri hapo utapoondoka hapa. Inawezekana ukaondoka vizuri.
Bana wewe mweka hazina azungumza, nizungumze vizuri na hata kwenye safari pia naweza nikaondoka vizuri bana mzee. Mimi nazungumza vizuri na wewe.
Sawa. Kwa hiyo bwana, ninachokuomba tu ni kwamba vijana wasiwe na wasiwasi, kwa sababu watu wanapiga simu mpaka kutoka mikoani, vipi mimekaaje huko? Naambia msiwe na wasiwasi. Hawa Simba tena ukiona wanaanza kushangilia kabla, ujue hapo tena ndo wanaondoka kirahisi kabisa.
Ndo ashaisha.
Kwa sababu wewe wanatangaza au tumeshinda mataifa. Haya mataifa ni swala lingine, na hii nini ya ligi ni swala jingine. Unaona bwana?
Yeah.
Swala ligi ni tambe kwa sababu eti wamefunga nini hapo?
Wasitambe wala nini.
Mbona walikuwa wanatolewa na Udisongo hapa juzi tu, wamejisahau tu.
Wakatolewa na Jwaneng Galaxy.
Wewe unategemea unakutana na nani katika barabara yako? Sisi tushafanya hivyo, tukutana na Shelisheli, sio nani, huyu Mlishongasa akafunga magoli 6 sio ngapi? Au sio Ukipata mwelekeo mzuri utasongea.
Sogea tu.
Lakini sasa wanatufanyia figisu kwa sababu wanasingizia kwa sababu Babu alikuwa kwenye kikao. Babu mwenyewe hataki kumuona
Alikuwepo kwenye kikao kile cha kupanga
yani mkutano ulikuja kufanyika Arusha. Wakajifanya eti wamejielekeza TFF wakapeleka Simba, sio wakatuacha. Sawa, watuacha, lakini tunajiweza.
Mko vizuri.
Sisi tuna kila kitu inaitwa GSM, achana naye ile.
Mwamba.
Mtoto juzi kaitwa anasema tamka Mo, akasema mimi sitamki Mo, natamka GSM. Mimi Yanga. Unaona bwana?
Mtoto mdogo anajua chapa GSM.
Kwa hiyo sasa mtoto mdogo anasema mimi naijua GSM, anaijua vizuri.
Bwana mzee, mimi nikubakishie nguvu za kuhesabu fedha za watu wakijua Samli. Manake nikichukua zote hapa mwisho wa siku hela tena hizi zinapita huku, watu washangaa hela zetu ziko wapi?
Sawa sawa. Hapana
Wanakushika mashati tena wanakufuata nyumbani. Naomba nizungumze Baba Mida bwana, Jumapili wazee wameongea sana, lakini naamini wewe kama kijana, mzee pale amesema kwamba vijana nyewe mnahonga sana.
kabisa.
Yaani vijana nyewe pamoja na yote mnahonga alafu mnashindwa kwenda uwanjani. Hebu mjibu mzee kwa niaba ya vijana.
Vijana wanaonga sio wote wanaonga. Kuna kijana anaonga unajua majukumu hana.
Tuko wachache ambao hatuhongi.
Majukumu hana, kuna mtu anaonga huyo.
Sasa. Wewe unaambiaje sasa? Jumapili mtani unakwenda kukutana naye akiwa anajiamini chini ya mwalimu wake Juma Mgunda.
Yaani hapo unapozungumza, yani kama narudia zile maandishi au maneno kwa sababu mwanangu ashaongea kwamba mtu atoki, hata toka vipi? Yaani mechi ikikuwa hata saa hizi, yani mapema saa hizi tu tunakiwasha, ingekuwa safi na salama tu yani.
Yaani saa hizi mnaambiwa tu la mgambo la mgambo tukutane mkoa Mkapa.
Kama kawaida tu, yani hata kitu saa 6 saa 10 za usiku ile bwana uwanjani, si fasta tunafika.
Mnaenda kuwanyoosha.
Unauliza tena rafiki yangu, unauliza nini sasa hapo?
Unaungana nao kwamba kuna 2 na 3 au wewe unaanza kwako?
Yaani goli ni hizo hizo, hazizidi hadi hapo. Hazizidi hadi hapo. Kama sio tatu basi hamna amekuja kwenye mbili. Lakini hazidi hadi hapo bwana.
Na mlikuwa mnasema oh, tumemrudisha kwa ajili ya kupima umri wa watu. Jumapili anaweza akawepo yule mwamba Tuisila Kisinda.
Ni mtu hatari, ni mtu hatari, mapafu ya mbwa yule. Ni mtu hatari kweli yani. Huyo Onyango ajipange huko nyuma.
Na Onyango bahati nzuri anapata nafasi kwenye kikosi cha Juma Mgunda.
Anamjua lakini yule mtu ni nani yule Sila. Anamjua.
Anaweza akasema?
Anaumwa Jumapili asicheze.
Sikia mzee anasema eti anaweza leo Onyango akasema anaumwa ili Jumapili asicheze.
Sasa anamjua jinsi alivyo, mtu sio mtu mzuri yule, hafai. Yani hapa na pale yani, yule kama bale wa Ulaya.
Wanaambiwa hebu tukimbizane hapa.
Mapafu ya mbwa.
Kipimo cha umri hicho.
Sasa yule ni mzee, japo anasema kijana miaka 29, wapi na wapi? Yule kijana kabisa, mwana ni kijana. Lakini tukutane mbele kule, atafikia wapi kwa staili hiyo?
Amgusi.
Atamgusia wapi?
Bana, waambie vijana wenzako mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi hii.
Sina cha kuambia zaidi kwamba tufike kwa Mkapa tujaze uwanja kwa wingi vijana wenzangu, kwamba shilingi 5,000 sio hela kwa sasa hivi. Wakati ukimpa demu wako 5,000 sasa ataenda kununulia tu kitu kidogo kimeisha. Umeona? Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa tujaze uwanja kwa wingi, namna hiyo tuichangie timu yetu ya Young African.
Tukutane kwa Mkapa tuishangilie timu kwa wingi. Kijana huyu akizungumza na vijana wenzake mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utafahamu kwamba Simba pamoja na yote lakini kuna michezo kama 6 hivi ya ligi kuu hakuwahi kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Young Africans, kwa maana kwamba mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2019. Wataingiaje katika mchezo huu ndio jambo ambalo tunasubiri. Pengine baada ya dakika 90 za mchezo ambao utaanza majira saa 11 siku hiyo taamua sasa yanayozungumzwa hapa ndio yatakayotokea ama la, lakini wazee wamenihakikishia kwamba Kijiwe Samli akinaga maneno ya uongo. Hiyo hiyo baada ya dakika 90 na siku yake pia Jumatatu tutakuwa mashahidi wa hiki ambacho amekizungumza hapa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV. Katika ule harakati ya kuhakikisha kwamba tunakutana na mashabiki wenye timu zao, leo tumekuja huku Kiwalani, Kijiwe Samli, tawi la Young Africans. Wenyewe wanasema mkongwe hafi kizembe. Asante, shukrani kwa Jackie Kivoice nyuma ya kamera.